Naitwa Farida Mgomi, ni kaimu mkuu wa wilaya ya Momba, lakini mimi ni mkuu wa wilaya ya Ileje. Nipata taarifa ya ajali iliyotokea nikiwa huko Momba tukiendelea na majukumu mengine, lakini wasaidizi wameendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuleta majeruhi hospitali na vile vile wale ambao walikuwa wamepoteza maisha. Na mimi baada ya kutoka huko nimeamua kuja kuwaona majeruhi, na hapa walipokelewa majeruhi 14, wanawake 9 na wanaume 5. Wamepata matibabu na wengi wamesharuhusiwa. Waliobaki tu ni 4, mwanamume mmoja na wanawake 3. Na hawa ambao wamebaki wana maumivu, kuna mwingine ana maumivu kwenye paja, mwingine ana maumivu kwenye bega, na wameshafanywa x-ray na wataangalia majibu ya x-ray. Kama hali itakuwa ni mbaya basi watapewa referral, lakini kama itaonekana haina tatizo wataendelea kupata matibabu hapa hapa. Lakini wanaangaliwa, wako katika usimamizi mzuri tu, wanaangaliwa vizuri, na mimi nimewaona wanaendelea vizuri. Endelea kuwaombea majeruhi hawa waliobaki wapone haraka kama wenzao walivyopona na wameruhusiwa, lakini na wale ambao wametangulia mbele za haki tunawapa pole wafiwa ndugu zao ambao wameondokewa na ndugu zao hao, na Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi.